Maana adui alipotuwinda akatega na ile mitego, alitamani kutumeza tungali hai, lakini kwa sababu ya lile kusudi na sababu za sisi kuwepo, ndio maana tuko hivi tulivyo. Ndio maana tunasema wewe ni sababu, ni sababu Bwana, wewe ni sababu. Mwambie Bwana Yesu, wewe ni sababu. Kiri kwa kinywa chako tena maneno hayo, mwambie Bwana wewe ni sababu. Maana tungelifunuliwa tukajua namna ambavyo adui anatuwinda, tusingetoka hata nje, lakini kwa sababu Yesu ni sababu ya sisi kuwepo, hatuwezi kujilinda na hatuwezi kujikinga na hayo mabaya. Ndio maana alisema yeye asipoulinda mji walindao wakesha bure. Bwana, tunajua wewe ni sababu yetu, ni sababu ya sisi kuwepo, ni sababu ya afya tuliyo nayo, ni sababu ya kazi tunazofanya, ni sababu ya biashara zetu, ni sababu ya ndoa tulizo nazo. Maana wengine hawana, maana wengine ni wagonjwa huko hospitalini. Baba, si kwamba sisi ni bora kuliko wao au kuna kitu cha maana tumetenda kuliko wao, ni sababu tu Bwana, ni kwa huruma na fadhili zako nyingi, maana mengine unayafanya ili jina lako litukuzwe. Baba, wewe ni sababu ya yote tunayoyaona Mungu, inavyoonekana na visivyoonekana, vyote ni kazi ya mikono yako. Ndio maana tunakiri wewe ni sababu. Hakuna ambacho kipo ambacho si sababu ya kwako, ambacho kimeota. Hata ulipoiumba mbingu na nchi, ilikuwa ukiwa tena utupu. Ulipoanza kuachilia maneno yako, vitu vikatokea. Ni sababu, wewe ni sababu ya miti tunayoiona, wewe ni sababu ya wanyama, wewe ni sababu ya bahari kugawanyika na nchi kavu, wewe ni sababu ya ardhi kugawanyika na anga, wewe ni sababu. Vyote ni kazi ya mikono yako. Ulitamka neno, vyote vikawa. Baba, wewe ni sababu ya vyote, wewe ndiye chanzo cha vyote, wewe ndiye asili ya mema, wewe ni sababu, ni sababu, wewe ni sababu ya uzima. Baba, wewe ni sababu ya kututengenezea mazingira ya watu wakutafute. Wewe ni sababu ya kusema tukujengee na nyumba ili tukapate kukaa hapo na uliketishe jina lako, ili kila mtu akapate kuja kwenye hiyo madhabahu atakapolitia jina lako, na wewe Bwana utasikia. Wewe ni sababu. Ndio maana ulisema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Baba, wewe ni sababu ya sisi kukusanyika hapa. Wewe ni sababu, si kwa sababu wachungaji au watumishi mbalimbali waliona ni vema, ila ni kwa sababu ya kwako uliagiza iwe hivyo. Baba, tunakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa huruma yako, asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa sababu umetupa neema ili sisi tuwepo. Kwa sababu yako tuko hapa ili kulitia jina lako asubuhi ya leo nzuri. Mungu, tunalitukuza jina lako. Tulipolala ukaachilia pumzi yako tukaamka kwa sababu za kwako, katika jina la Yesu. Sisi sio bora kuliko wale walioondokea usingizini wakajikuta ndugu zao wanapata taarifa nyingine ya kwamba ndugu zetu hawapo, ndugu zetu wametwaliwa. Mungu, tunakushukuru kwa sababu yako. Tunasema asante mfalme amani, asante kwa kutuepusha na ajali, asante kwa kutuokoa na mkono wa mwindaji. Asante Bwana, sababu ya kwako ndio ikapate kusimama, kusudi la kwako ndio likapate kuwepo katikati yetu. E Bwana, asubuhi ya leo tunakutakasia ibada, tunakutakasia malango, tunakutakasia miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Baba, miili yetu ambayo ni hekalu lako ukapate kukaa hapo, maana umesema mtu akiliharibu hekalu hili na wewe unamharibu. Baba, tunajinyenyekesha kwako, tukiomba toba, tukiomba rehema. Bwana ukatawale mioyo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa sababu uko pamoja nasi. Tawala Bwana asubuhi ya leo, tuongoze, tufundishe, tuhekimishe sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Tuseme Bwana Yesu, tunakushukuru kwa siku nyingine ya leo uliyoifanya kwa uweza wako. Ninasimama kwenye malango yangu nikienda kinyume na chochote ambacho adui amekiachilia, kilichobeba madhara, kilichobeba mauti, kilichobeba uharibifu, kilichobeba hasara. Kwa damu ya Yesu ninapangua mipango yao, mashauri yao, makusudio yao. Hiyo mikono iliyonyoshwa nitenda mabaya haitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninakataa roho ya mauti kwenye malango yangu. Hayo maneno walioyanena yaliyobeba mauti, yaliyobeba kushindwa, hayo makafara walioyatoa kwenye madhabahu za giza, napeleka damu ya Yesu ikanene mema kinyume na sadaka zao, kinyume na matambiko yao.
Kwa damu ya Yesu, roho zilizoachiliwa kwenye maisha yangu zilizo kinyume na Bwana ninazipangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nalitoa jina langu kwenye hizo madhabahu, watoto wangu, kazi yangu, hatua zangu kwa damu ya Yesu. Maana Bwana umesema hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Baba, siku ya leo hatua zangu zikaongozwe na wewe, chochote cha adui kisifanikiwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila aina ya mtego niliyotegewa ninautegua kwa jina la Yesu. Mashimo niliyochimbiwa ninayafukia kwa damu ya Yesu. E Bwana, ulisema wamechimba mashimo watadumbukia wenyewe, na hizo nyavu walizonitegea zikawanase wao kwa damu ya Yesu. Ninakataa misiba kwenye nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, siku hii ya leo naiweka mikononi mwako, ukaniongoze wewe, unizingire kwa wigo wa moto kwa damu ya Yesu Kristo, unifunike na kunilinda dhidi ya hatari zote alizozikusudia adui juu yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Tumpigie Yesu tena makofi. Haleluya, amen. Naomba tukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo ya Ijumaa. Ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 11. Ni kwa neema ya Mungu tumefika hivi. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu aliyekuwa pamoja nasi toka siku ya Jumatatu. Tumeangalia roho mbalimbali ambazo zinaachiliwa katika malango yetu ili tusifanikiwe. Tumeshughulikia roho za mauti, ujane, ukiwa pamoja na magonjwa kwenye malango yetu. Leo nataka tuangalie vitu vinavyoachiliwa kwenye kabila au kwenye mitaa tunayoishi. Vitu vinavyoachiliwa kwenye mitaa. Nilisema mitaa, eneo hili ni lango. Mtaa naoishi mimi ni lango. Ukoo wangu au kabila langu mimi ni lango. Tutakuwa mashahidi. Ukishaenda mahali wenda unatafuta kazi au ni ishu ya biashara, ukitaja kabila lako, hata kama kazi ilikuwepo unanyimwa kwa sababu tu umetaja kabila. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kabila ni mlango na kabila linaweza kunifanya nifanikiwe au nisifanikiwe, ina maana kama kuna kazi mahali natakiwa nipate kazi, lakini nikafika pale nikajitaja mimi ni Mhaya, wakasema hata Wahaya hapa hatuwataki. Tayari nishafeli. Na hivyo ni vitu ambavyo adui ameviachilia kwenye makabila. Ukishataja kabila fulani wanaanza kukuorozeshea tabia na ambazo ni chafu, sio nzuri, ambazo ni sababu ya kutufanya sisi tusifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu aliniambia ameenda mahali anatafuta nyumba ya kupanga. Alipofika pale wakamuuliza kabila gani? Akataja kabila, akasema makabila hayo mawili sitaki hata kuyasikia kwenye nyumba yangu. Kisa nini? Wajanja wajanja sana. Sasa nikajiuliza, ujanja kwenye ishu ya kupanga wakati hela ninakulipa kabla sijaingia inakuwaje? Ina maana tutakuja kudhulumu au inakuwaje? Lakini unajikuta sio tu ishu ya kabila kwamba kabila wajanja wajanja, ni roho zilizoachiliwa, hivyo vitabia vya ajabu ajabu adui ameviwekea mihuri ili wakikutazama waone hiyo alama, wanaanza kuona uharibifu, wanaanza kuona ulevi, wanasema kabila hili ni walevi, kabila hili ni wauaji. Ni roho ambazo zikishaachiliwa zinatuchelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tuwe tunajikagua. Ukishajua wewe ni Mhaya, tuna tabia wanazotusema. Naweza wewe ukawa hata hujawahi kufanya hata hicho kitendo hata kimoja. Nenda mbele za Bwana, kwa sababu Waswahili wanasema samaki mmoja akioza wote wameoza. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, isije ikawa sababu ya kukuchelewesha, isije ikawa sababu ya kukufanya usifanikiwe. Kwa hiyo kila mmoja ana kabila la kwake na kila mmoja anajua ni kabila lake linatajwa kwa madhaifu yapi, linatajwa kwa mabaya yapi. Hayo mabaya unasimama nayo kwenye maombi Kujivua, kujitoa wewe, kama ambavyo Mungu alimwambia Abrahamu kwenye kitabu cha Mwanzo, toka wewe, jitoe kwenye hivyo vitu. Na ukishajitoa, simama kwenye lango la kabila lako, anza kushughulika na hivyo vitu ili hicho kilemba kitoke. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel, ngoja tusome hapa. Ngoja tusome kwenye kitabu cha Ezekiel 21. Kitabu cha Ezekiel 21 mstari wa 26. Anasema hivi, Ezekiel 21 mstari wa 26 anasema, Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya yatakuwa tena kama yalivyo, kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. Anasema kiondoe kilemba, hilo litabia libaya libaya limewafunika hawa wanaoonekana wana tabia nyingine mbaya. Si kwamba hawana chema ndani, si kwamba hawana vitu vizuri ndani. Adui anainua kile kibaya, ndicho kinachoonekana sana, ndicho kinachotambulikana sana. Kile kizuri cha Bwana akionekani. Na ndio maana hapa anasema Bwana Mungu asema hivi, kiondoe kilemba, ivue taji, haya yatakuwa tena kama yalivyo. Kikweze kilicho chini, kilicho chini kikweze, inua kile kilicho chini. Wamefukia hekima ya Mungu iliyoko ndani mwa kabila hilo, kinainuka, kinaonekana kile kitu kibaya ndicho kinachotambulikana. Kwa hiyo mkishajijua kwamba kabila la kwetu Mungu ameachilia vitu gani, ameachilia hekima gani ndani, mnashusha yale matabia mabaya magumu magumu ambayo tunatajwa, tunayashusha chini, tunainua ile tabia nzuri, tunajitamkia yale mema. Bwana Yesu asifiwe. Watakaponiona wasione uharibifu, waone ile neema ya Kristo iliyoko juu yangu. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema kishushe kilichoinuka. Hiyo tabia ambayo unasema, unazungumzia Wachaga, tayari hapo utakuja na CV nyingi za Wachaga. Nyingine ni mbaya ambazo zinaweza zikasababisha huyu mtu akashindwa kufanikiwa. Unazungumzia Wahehe, kisha taja tu Wahehe wana CV yao. Kwa hiyo unakuta ile inainuka zaidi kuliko ile hekima ya Mungu nzuri iliyoko ndani mwa hilo kabila. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu angalia kitabu cha Yeremia. Angalia kitabu cha Yeremia. Hii issue ya kabila na nini, nafikiri Roho Mtakatifu atupe tu nafasi nzuri, tutaiombea vizuri jioni. Tutaiombea vizuri jioni. Nataka tuende kwenye kitabu cha Yeremia 29. Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 7. Nimesema kabila ni lango, maeneo ni lango, jiji la Dar es Salaam tunaloishi ni lango kwetu sisi tulioko Dar es Salaam, mahali tulikozaliwa ni lango. Kwa hiyo hebu tusome huu mstari wa 7. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 7, anasema hivi: kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Anasema kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Dar es Salaam ni lango kwetu la kufanikiwa. Watu wengi hapa tunafanya biashara, tunafanya kazi, tuko kwenye jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam likikukataa, hakuna namna ya kufanikiwa. Kwa hiyo ndio maana anatuambia tukautakie amani mji huu, tutakie amani Tanzania. Nikishindwa kufanikiwa Dar es Salaam, nisiseme nitarudi kijijini mahali nilikozaliwa nitafanikiwa. Ina maana na huko nilikozaliwa ninatakiwa kupatakia amani. Katika amani ya mji na mimi nitapata amani, na mimi ndipo nitakapofanikiwa, na mimi ndipo nitakapopata kile ninachokihitaji, ndipo nitakapoanzisha biashara zikapata wateja, kwa sababu katika amani ya mji na mimi napata amani. Kama katika amani ya mji napata amani, basi katika kufanikiwa kwa mji na mimi nafanikiwa. Katika kuinuka kwa Na mimi nainuka. Kwa hiyo ni jambo gumu sana kuwa tunatamkia maneno magumu miji au taifa letu la Tanzania. Maana ukitamka magumu wakati na wewe uko humo humo ni sawasawa na kufunga milango ukasema nalipua bomu wakati na wewe mwenyewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo katika kuombea mitaa ambayo tunakuwa tunaishi au miji ambayo Mungu ametupa kuwepo, ambapo tunategemea kwamba huku kupitia huu mji ndio kuna vitu ndiko tuhakikishe tunatakasa miji yetu, tunaiombea mitaa tunayoishi. Kumbuka kwenye kitabu cha Isaya 62 amesema mstari wa 6, nimeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu. Ina maana kama ameweka walinzi, Mungu ameweka walinzi juu ya kuta za Yerusalemu, ameweka walinzi juu ya kuta za Tanzania, ameweka walinzi juu ya kuta za Dar es Salaam, ameweka walinzi juu ya kuta za Mbagala, ameweka walinzi juu ya mitaa ya kwenu kwa majina jinsi mnavyoiita. Kwa hiyo kama Mungu ameweka walinzi, kumbuka na shetani ameweka walinzi ambao hao wanakaa langoni kuhakikisha watu wa mji huu hawatoki, watu wa mji huu hawafanikiwi, watu wa mji huu hawashindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna siku moja maeneo fulani kulikuwa na kunatakiwa kujengwa barabara ya mtaa, lakini kulikuwa na nyumba ambazo ziko jirani, kukawa kama kuna mvutano ambao wale watu wa zile nyumba hawataki kupisha ili barabara itengenezwe. Siku moja tunaomba, maana unapoomba unaombea malango ya mitaa, unaombea majirani zako, unaomba. Usiku Roho Mtakatifu akaniletea picha kunionyesha mtu aliyesimama kwenye malango ameshika kitambaa cheusi kuanzia huku, yani kimeziba njia nzima. Kajiuliza hiki kitu ni nini? Kwa nini huyu amezuia? Na hiyo barabara hakuna namna watu wote wa mtaa wakashindwa kupita. Tunapita hapo wote, watu wote wanapita, watu wote wanapita hapo. Lakini unakuta mtu amesimama amefunga kitambaa cheusi. Ikanishangaza zaidi wakati nikiendelea kumsihi Roho Mtakatifu, nikaletewa yule mtu mkononi mwake ana mafundo, yani amefunga vitu, lakini ukiangalia ni jumla ya majina ya wanaume wa mtaa. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, ambao watanyamaza usiku wala mchana. Sasa fikiri kwenye mtaa uliopo kuna walinzi wa upande wa pili ambao na wao wanahakikisha wanasimama kwenye malango kila siku, wanatamka ya kwao. Kama unataka kuamini, kama ni usiku wa tuseme leo tarehe 31, kesho ni tarehe 1, pita kwenye njia panda utagundua kitu gani ninachosema. Unapita kwenye njia panda utakuta kama sio maji yamemwagwa, kuna mayai yamepasuliwa, utakuta nazi zimevunjwa, utakuta vitu vilivyoandikwa maandishi kutoka kulia kwenda kushoto, yani utakuta takataka nyingi tu ziko hapo. Kwa nini wanasemesha malango ya mtaa au malango ya mji? Kwa sababu wanataka kukamata watu wa eneo lile ili wasifanikiwe. Ndio maana anasema mtakieni amani huo mji ambao nimewafanya ninyi kutwaliwa kuwa watumwa. Katika amani ya mji na nyinyi mtapata amani, mkauombee kwa Bwana. Kwa hiyo mazingira kuhakikisha tunaombea mitaa, tunaombea taifa, tunaombea mikoa tuliyopo ni lazima, sio ombi, kama tunataka kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima, sio ombi. Tunataka kufanikiwa, yeye Bwana ameagiza mkauombee kwa Bwana ili katika amani yake na sisi tupate amani, katika kufanikiwa kwake na sisi tufanikiwe. Amen.
Amen.
Kitabu cha Nehemia, Nehemia 12, Nehemia 12:30, Nehemia 12:30 anasema hivi: makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakawatakasa na watu na malango na kuta. Ndipo nikawapandisha wakuu wa Yuda juu ya ukuta, nikawaagiza mikutano mikubwa miwili ya hao walioshukuru na kuandamana, mmoja uende kwa kuume. Ngoja nirudie mstari wa 31. Ndipo nikawapandisha wakuu wa Yuda juu ya ukuta, nikawaagiza mikutano mikubwa miwili ya hao walioshukuru na kuandamana, mmoja uende wa kuume ukutani, uilinde lango la jaa, Na baada yao wakaenda Hoshayo na nusu ya wakuu wa Yuda. Utasoma tu hapo, lakini nataka uangalie huu mstari wa 30. Makuhani na Walawi wakajitakasa, nao wakatakasa watu na malango na kuta. Wanatakasa nini? Mitaa. Wanatakasa nini? Miji. Watakasa malango ya mitaa, sio tu mitaa na watu. Haleluya.
Amen.
Tutakwenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, tumwambie Bwana, wewe unajua unafanyia wapi biashara yako, wewe unajua unafanyia wapi kazi. Mimi sijui unakofanyia, sijajua unakofanyia biashara ndiko unakoishi, au unatoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine, au unatoka kijiji kimoja kwenda kijiji kingine, sijui. Lakini wewe katika kuomba kwako ndio itakusaidia wewe kuomba, kwa sababu takasa watu, kwa sababu hao watu unawahitaji wafanikiwe na wao. Katika kufanikiwa kwao na wewe umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufanikiwa kwa watu wa huo mtaa na wewe umefanikiwa, kwa sababu unawahitaji waje kununua hiyo bidhaa yako. Takasa malango yake ili cha adui kisikae hapo. Au waliowekwa walinzi wanaolinda ili tusivuke tusitoke, na sisi tunasimama kama kuhani, tunasimama kama wafalme kwenye hiyo malango ya mitaa tunayoishi, kwenye malango ya Dar es Salaam ambako Bwana ndiko alikotuweka, kwenye malango ya ofisi zetu, kwenye malango ya mahali tunakofanyia biashara, tunapatakasa, tunaiachilia damu ya Yesu. Anasema makuhani wakajitakasa, walipotakasa wakatakasa malango, wakatakasa na kuta, wakatakasa na watu. Ndicho na sisi tunaenda kukifanya asubuhi ya leo. Tunaomba toba kwa ajili ya mitaa tunayoishi, tunaomba toba kwa ajili ya hao watu wanaokaa hapo, tunaomba toba ili Bwana akapate kupita kwenye yale maeneo katika amani ya mji, na sisi tutapata amani yake. Naomba tusimame katika kufanikiwa kwa mitaa yetu, na sisi tutafanikiwa. Katika kuinuka kwa watu katika mitaa tunayoishi, tunakofanyia kazi, na sisi tumeinuka, kwa sababu watu wasipofanikiwa, hilo duka ulilofungua hakuna namna utakavyouza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maeneo tunayoishi ni malango. Kwa hiyo ni malango ambayo yanaweza kutusaidia kufanikiwa au tusifanikiwe. Simama tuombe. Inua mkono wako juu mbele za Bwana. Tutaanza na toba. Makuhani wakajitakasa, wakatakasa na malango, wakatakasa na kuta, wakatakasa na watu. Haleluya. Tuseme, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunaomba toba, tunaomba rehema sisi watoto wako wa usharika huu wa Mbagala uliotuweka katika malango haya, tusimame mahali ambapo pamebomoka mbele zako Bwana, ili usije ukaiharibu Mbagala.
Ee Mungu Baba,
Kwa damu ya Yesu tuko mbele zako, sisi makuhani tunajitakasa kwa damu ya agano jipya. Tunaomba toba kwa ajili yetu, mahali tulipokukosea, mahali ambapo hatukusimama kwenye nafasi zetu sawa sawa. E Bwana, uturehemu, utusamehe, ututakase kwa damu ya Yesu. Tunaomba toba kwa ajili ya maeneo tunayoishi, tunaomba toba kwa ajili ya maeneo tunayofanyia kazi, tunaomba toba kwa ajili ya maeneo tunakofanyia biashara. Baba, tunatubu kwa ajili ya malango ya shule watoto wetu wanakosoma. Mungu mwenye nguvu, tunasimama kwenye malango, maana makuhani walijitakasa wakatakasa na malango, nasi tunasimama kwenye lango la Mbagala, kwenye lango la usharika huu, tunamwaga damu ya Yesu, maana umesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Nasi tunaichukua hiyo damu ya agano jipya tunaimwaga kwenye malango, lango la Mbagala, lango la nyumba zetu, mahali tunakoishi, tunakofanyia biashara, tunakofanyia kazi. Tunaomba toba, e Bwana, tunatakasa na kuta kwa damu ya Yesu. Baba tusamee, Baba tusamee kwa jina la Yesu. Mahali pa biashara tunatakasa na watu tunaoishi nao, tunatakasa washarika wa Mbagala kwa damu ya Yesu Kristo, sharika mmoja mmoja. Haya, mtu wa Mungu, nenda mbele za Bwana, omba toba kwa ajili ya watu, omba toba kwa watu wanaoishi kwenye huo mtaa, omba toba kwa ajili ya lango la Dar es Salaam, maana katika amani ya mji na sisi tutapata amani. Katika kufanikiwa kwa Dar es Salaam na sisi tutafanikiwa. Katika kufanikiwa kwa Mbagala na sisi tutafanikiwa. Katika amani ya Mbagala na sisi tutapata amani yake, katika jina la Yesu. Takasa malango, Watu, takasa vijiji, takasa kwa damu ya Yesu. Baba, tunatubu kwa ajili ya malango, kwa ajili ya mitaa ambayo Bwana umetupa kukaa ndani yake kwa damu ya Yesu. Umetuweka kama walinzi, umetuweka kama wafalme, umetuweka tukae hapo kwa ajili ya kusudi lako, kwa damu ya Yesu. E Bwana, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha juu ya kila uharibifu ulioachiliwa katika malango, ulioachiliwa kwenye kuta za madhabahu hii, ulioachiliwa kwenye kuta za mitaa tunayoishi kwa damu ya Yesu. Tunatubu kwa ajili ya Dar es Salaam Baba, katika amani ya Dar es Salaam na sisi tutapata amani katika jina la Yesu. Katika kufanikiwa mkoa wa Dar es Salaam na sisi tutafanikiwa katika jina la Yesu. Tunawatakasa Watanzania, tunatakasa watu walioko kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tunaiachilia damu, tunaomba toba, tunaomba rehema katika jina la Yesu. Baba, tunachotamani kuona Dar es Salaam ikifanikiwa, katika kufanikiwa kwake na sisi tutafanikiwa. Baba, tunachokitamani ni mitaa yetu tunatakasa watu wanaoishi kwenye mitaa ya kwetu. Tunaomba toba kwa ajili ya roho za ushirikina, tunaomba toba kwa ajili ya uganga na uchawi, madhabahu za giza zinazotenda kazi kwenye mazingira tunayoyaishi, kwenye mitaa tunayoishi. Hizo madhabahu za wachawi, za waganga, za washirikina tunazivunja, tunazibomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hizo madhabahu la Bwana kwenye maisha yetu, tunaomba toba, tunaomba rehema, maana umesema hii ndio amri na hukumu tutakayotunza kuifanya katika nchi atupaye Bwana Mungu wetu kukaa juu yake. Tunabomoa madhabahu, tunavunja hizo madhabahu, tunakata na ashera, tunaangusha na nguzo, tunabomoa, tunaharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunabomoa, tunaharibu madhabahu zote, tunavunja maagano ya kuzimu walioagana nayo na maneno yao walioyatamka ya kwamba watu wa mtaa huu hawatafanikiwa, ya kwamba watu wa eneo hili hawatafanikiwa, ya kwamba watu wa Dar es Salaam hawatafanikiwa, ya kwamba watu wa hiyo mitaa hawatafanikiwa, wa hiyo ofisi hawatafanikiwa. Kwa damu ya Yesu, hayo maneno tunayageuza, maarifa yao yakawa kama ujinga, tunapangua maarifa yao yakawa ni upuuzi mbele zako Bwana, kwa damu ya Yesu. Mipango yao walioipanga haitakuwa, haitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Malango yetu yaliyokamatwa ya mitaa, walinzi wa kipepo waliowekwa hapo kutuzuia, napeleka damu, napeleka damu ya mwana kondoo ikatunenee mema, kinyume na mipango yao, kinyume na mashauri yao, kinyume na njama zao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, katika jina la Yesu tunakataa mashauri yao na njama zao kwa damu ya Yesu. Tunaita hiyo damu ipite na kuondoa uharibifu katika malango yetu. Kile kilicho chema kikapate kutokea, kile kilicho chema kikapate kuonekana, kila kilicho chema kikazaliwe kwenye mitaa yetu, kila kilicho chema kikatokee kwa damu ya Yesu, kila kilicho chema kikatokee kwenye hii madhabahu, kwenye usharika, kwenye vikundi, kila kilicho chema kikatokee kwa jina la Yesu. Chochote kilicho kibaya tunang'oa, tunaharibu, tunasambaratisha. Panda ambalo Baba wa mbinguni hakulipanda lazima ling'olewe, na tunang'oa madhabahu ya uchawi, mapando ya ushirika mmoja mmoja, kukamata vikundi vyetu kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyopita yakatamkwa kuvuruga watu ili kubomoa umoja, ili kubomoa mshikamano, tunafuta na damu ya Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya hii madhabahu, tunaomba kwa ajili ya mitaa yetu, maana amani na sisi tupate amani, na siye Bwana katika kufanikiwa na sisi tutafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako e Bwana, asante kwa sababu unatupenda upeo. Uhimidiwe, utukuzwe peke yako Roho wa Bwana unayetufundisha ili tusiangamie. Mitaa yetu inaenda kufunguka, mitaa yetu itaenda kutupa ushirikiano. Ardhi za mitaa yetu zitakuwa upande wetu, hazitatumika tena na adui katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Inua sadaka yako mbele za Bwana, inua tu sadaka yako mbele za Bwana. Ikiwa walisimama na sadaka zao kukamata mitaa yetu, kukamata malango ya nchi, kukamata malango ya Dar es Salaam, kukamata malango ya mahali unakofanyia biashara, na sisi tunasimama na sadaka ya damu ya Yesu Kristo ambayo imebeba uhai, imebeba uzima, imebeba ushindi na kukombolewa. Inua sadaka yako kwa Bwana.
Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, yamkini mioyo yetu na nafsi zetu, uchumi wetu, uzao wetu vilishakamatwa na kufungwa kwenye madhabahu za giza. Asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunainua sadaka ya damu ya Yesu kwenye madhabahu yako dhidi ya kila sadaka zilizotolewa zikakamata mioyo yetu, maisha yetu, kazi zetu na kila kilicho cha kwetu, tukiambatanisha na sadaka hizi tulizozishika mikononi mwetu. E Bwana, kwenye ufalme wako hatuna chochote tunachoweza kununua. Ulikwisha kutununua kwa damu yako, ndiyo tunayoinua. Kilicho mikononi mwetu ni alama ya shukrani, kuonyesha ya kwamba tunatambua na kuthamini uweza wako na nguvu zako na neema yako na pendo lako uliloliachilia juu yetu Bwana, katika jina la Yesu ukatupiganie sisi na mitaa yetu na mahali tunakofanyia kazi, tunakofanyia biashara, mashuleni kwa watoto wetu. Damu yako